Na kwa jina naitwa Laulian Katonda, ni mjasiriamali, niko hapa Kahama. Lakini pia ninaelimisha masuala yanayohusiana na ufundi. Nina chuo kimoja kinaitwa St. Malchus Open School, kinafundisha masuala ya ufundi mbalimbali kwa vijana na sehemu mbalimbali. Liko somo moja nataka nililete kwako ili likutoe ulipo. Na somo hilo nimeliandaa tu kwa ufupi. Tunataka tujifunze somo linaloitwa kanuni za kukuondoa kwenye umaskini na kuwa na mafanikio. Kanuni ya kwanza ni kufanya kazi kwa bidii. Lazima ufanye kazi kwa bidii. Na bidii inakujaje? Bidii ni kuhakikisha uangalii sababu. Watu wengi wanatazama sababu. Mtu anakuwa na sababu, anasema hapa siwezi kufanya hiki kitu kwa sababu tu za kwake, kwa hofu na mashaka. Hakikisha unafanya kazi kwa bidii. Bidii inayozungumza sio kufanya kazi kwa nguvu nguvu sana, ni kuhakikisha wewe unakaa unatafakari na unafanya kwa jitihada zako zote. Mungu amekupa ufahamu na uwezo wa kufanya zaidi. Kwa hiyo ile tu ukiitumia na kuleta ubora ndio bidii ninayoizungumza. Fanya kazi kwa bidii bila kuchoka, lakini na uhakika ukifikia hatua hii utafanikiwa. Lakini jambo lingine ambalo kanuni ya pili, jiandae na weka maandalizi ya kesho. Unajua niko hivi nilivyo kwa maandalizi niliyoweka jana, na wewe uko ulivyo kwa maandalizi ya jana. Kwa hiyo tunaishi leo yetu ndo jana yetu, na leo yetu ndo kesho yetu. Hakikisha sasa unaweka maandalizi kwa ajili ya leo, kwa ajili ya kesho, itakuletea matokeo. Maandalizi ya nini? Siku unapofika mahali labda ukashindwa, ukafika mahali labda ukakwama, isikufanye sasa kukata tamaa. Elewa kwamba kesho inawezekana. Uweke maandalizi hayo. Watu wengi akikwama na kata tamaa, anasema kesho, anaona kama vile kesho haipo tena. Nataka nikwambie, kama unataka kufanikiwa, kesho ipo. Madamu leo umefanya hicho ulichofanya leo, kitakupeleka kesho yako ni njema. Kwa hiyo jitahidi, jiandae kwa ajili ya kuweka maandalizi ya kesho, na kwa sababu leo yako ni njema, haijalishi imekuwaje, kesho ina nguvu. Lakini jambo lingine la tatu, usiogope vitisho au wasiwasi. Hii ni kitu ambacho unatakiwa kukijua kwamba vitisho vyako ndio vitakavyofanya ushindwe kuendelea. Kwa hiyo usiogope vitisho na usiwe na wasiwasi. Vitisho ni vingi. Unajua unapoanzisha chochote au uko katika hali ngumu, nataka uvuke uende sehemu, vitisho ni vingi, lakini usiviogope. Ushindi ni mkubwa kuliko hivyo vitisho. Lakini jambo lingine, hakikisha unaamini kusonga mbele. Amini siku zote kuendelea. Amini siku zote kutoka ulipo na kwenda mahali pengine. Najua kuna kitu fulani unakifanya, inawezekana watu hawakuelewi, inawezekana hakuna naye kuelewa. Na usianze kuangalia watu wakuelewe. Jiangalie wewe na jitihada zako na kule unakoenda. Usianze kuangalia kueleweka. Na by the way, kama unaanza hakuna atakaye kuelewa. Na inawezekana unatazama hapa, unawaza ueleweke. Hata mimi nilikuwa sieleweki. Na sasa kama mimi mwenyewe miaka 10 iliyopita nilikuwa sieleweki, miaka 12 nilikuwa sieleweki, je wewe? Kwa hiyo bado una safari. Hakikisha unasonga mbele, amini kwenda mbele. Kwenda kusonga kwako mbele ndo maendeleo. Kusonga kwako mbele ndo matokeo ya tija. Kuendelea mbele ndo kitakacholeta mafanikio. Jambo la mwisho la sita, isikilize sauti ya ndani. Na ile sauti ya ndani waga tunasema ni nafasi ya maamuzi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima uwe na uwezo wa kusikiliza habari za Mungu mwenyewe, kwamba unasikia sauti yako kwamba hili nitafanya vizuri na nitafanikiwa. Nikilianzisha hili litanifikisha pazuri, nikilianzisha hili nitapata maendeleo, nikianzisha vizuri hili litaniletea mafanikio. Ukisikia hiyo sauti usiipuuze. Watu wengi wanasikia sauti lakini wanazipuuza. Na inawezekana hata sasa hivi ninazungumza hivi, mjasiriamali ambaye nina ushuhuda mkubwa tu, lakini unaweza ukajifikiri ukasema hapana, hii haiwezekani. Hapana, nataka nikwambie, sauti isikilize, kwamba unataka kwenda kufungua mgahawa wako, sikiliza sauti. Unataka kwenda kutafuta ajira, sikiliza sauti.
Unataka kwenda kuanzisha biashara, sikiliza sauti. Kuna sauti ya ndani, na hata hivi ninapozungumza hivi kuna kitu nasikia kwamba nimeelewa, au kuna vitu ninaelewa. Zile sauti usizipuuze. Usipoipuuza hiyo sauti lazima ufanikiwe. Mimi nimezungumza na wewe, naitwa Laulian Katonda, ni mjasiriamali, lakini pia ninaamini kwa somo hili la kabla haujaanza biashara au mambo matano ya muhimu kwa kama unataka kuanzisha biashara na ili ufanikiwe, nina uhakika hizi hatua zitakutoa na utakuwa mtu mwingine. Wewe ni mshindi, wewe ni bilionia, wewe ni tajiri. Usijipuuze. Haijalishi watu wote wanakupuuza, lakini nataka nikwambie, haijalishi umepuuzwa na nani, wewe ni mbarikiwa, wewe umefanikiwa na utafanikiwa tu, kwa sababu naendelea kufuatilia video zangu kupitia YouTube hii, kupitia mambo yanayoendelea kupitia mitandao ya kijamii. Nina uhakika utashinda. Mungu akubariki. Asante.